Wajawazito, ikiwa naanza kliniki, ukiingia mle odini wanakuuliza, mama, una hela? Hela ya nini? Ukiwa unaanza kliniki unatoa hela 15,000 au 12,000 ya nini?
Mimi bado nahitaji kuzaa. Unaona? Sasa hivi nabeba mimba kama mimba ya nani? Ukifika hapo kwa pisa nakwambia ehe, mimba ya ngapi? Ya nani? Lete kadi. Ah, wewe nenda Chela au Ngaya. Saa 8 ya usiku uende Chela au Ngaya. Ngijifungulia njiani.
Mdogo wangu ikabidi aende Ngaya. Hajafika hata Ngaya, alijifungulia pale pale nani shuleni. Shule ya nani hii hapa ya sekondari. Kajifungulia hapo. Ila wakapatikana akina mama wa Samaria mwema, wakachukua nguo zao ndio kumkinga mdogo wangu, ndio kujifungulia pale. Naomba hospitali kweli itengenezwe ili kama ni operation nipatie hapa hapa. Sitaki kwenda mbali. Na mpaka sasa hivi hapa nipo na nzao 10.
Mama alizalia njiani kweli, lakini baada ya kupata kwamba katozwa hela, nilikwenda moja kwa moja kwa sababu hakuna mwongozo huo kwenda kuzuia ile pesa isitoke, na mwananchi yule alifanikiwa, hakuweza kutoa hela. Kumekuwa na kina mama kuchajiwa hela wanapokuja kwa hudhurio la kwanza. Kesi hiyo nimezipata zaidi ya mara moja, na hao kina mama tukiwauliza sana watalenga ni mtu mmoja.
Unapotozwa tafadhali usikubali kutoa fedha. Watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure. Akina mama wajawazito kliniki wanapewa bure. Akina mama wajawazito wanapoenda kujifungua wanazalishwa bure.
Pana shida. Umekwisha ambiwa, mganga mfawidhi hapa amekwambia kina mama wanatozwa pesa wakienda kliniki. Sawa? Ameshakwambia wakijifungulia njiani wakifikisha wanapigwa faini 30,000. Na mganga mfawidhi anakiri na kina mama wanakiri. Pamoja na miongozo yako iliyoko hapa haitekelezwi. Msangi, kutoka hapa yule mtu ambaye yuko pale ondoka naye ukahakikishe umenipatia majibu, yule mtu mmemfanya nini ambaye anachafua taswira ya huduma ya afya.